Wakikuita comrade, na wale tunaojua maana ya comrade huwa tunafarijika. Mtu akiitwa comrade inatosha kumweleza ni mtu wa namna gani. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi tulio mbele yako ni wazee wadau wa maendeleo mkoa wa Mbeya, ambao nia yetu ni kufuatilia maendeleo ya mkoa wetu wa Mbeya na kuweza kutoa ushauri au na kuweza hata kutahadharisha wakati mwingine tunachoona kiko mbele yetu. Kwa kuwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwenye sayansi asilia kuthibitisha kitu kwamba ni kweli, wanatumia maabara au vituo vya majaribio, lakini kwenye sayansi za jamii tunatumia historia, na historia kwetu sisi wazee ina maana tunajua mambo yaliyopita, tunajua mambo yaliyopo sasa, na kutokana na yale yaliyopita tuna uwezo mkubwa zaidi wa kueleza mbele kinaweza kutokea kitu gani. Kwa hiyo sisi wazee wadau wa maendeleo mkoa wa Mbeya mwaka 2018 tulikusanyika na kuona kwamba kuna umuhimu wa kuanzisha vuguvugu la kusukuma maendeleo yetu ya mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo tuko wengi sisi hapa ni wawakilishi tu, na tunaoshiriki ni wanaume na wanawake wenye kuanzia umri wa miaka 50 kwenda mbele. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kinachotuunganisha ni ile nia ya kuhakikisha kwamba mkoa wetu wa Mbeya unapata maendeleo. Ni bahati mbaya kuna baadhi ya watu wanatutafsiri vibaya, lakini sisi kinachotuunganisha ni ile nia ya kuletea mkoa wetu wa Mbeya maendeleo, na tunafurahi sana mtu yoyote yule ambaye anajielekeza katika kuhakikisha kwamba mkoa wetu wa Mbeya unapata maendeleo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakushukuru sana kwa kuweza kutukaribisha mahali hapa tulipo saizi baada ya kuwasiliana na wewe, na madhumuni yetu ya kuomba tuweze kukaa na kuzungumza na wewe ni yale ambayo kwa muda mrefu tumekuwa tukiyafuatilia kufanikiwa. Mambo makuu ni mawili. La kwanza ni kuweza kujengwa kwa hili jengo la ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mbeya. Jambo hili tumekuwa tukilizungumza na kulifuatilia toka tulipoanza 2018. Wakati ule hapa pakiwa ni mabanda tu. Kwa hiyo tuliweza kuzungumza kwamba kwa kweli mkoa wetu unahitaji jengo jipya na la kisasa, na hata katika ofisi yako nyaraka zipo tulizozileta hapo 2018. La pili ni juhudi zako za kuhakikisha kwamba mkoa wa Mbeya unatoa eneo kwa ajili ya ujenzi wa ndaki ya sayansi za afya ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumefika hapa kwa ajili ya kukushukuru jinsi ambavyo umeweza kusimamia na kufuatilia jengo hili likakamilika kufikia hapo, Lilipo sasa na litakapofikia mwisho wake. Na pili ni hili la kuhakikisha kwamba Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinapata mahali ambapo kinaanzisha chuo kishiriki cha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambacho kitahusika na mafunzo ya afya pale Mbeya vijijini, katika eneo ambalo lilikuwa la kiwanda cha nyama Tanganyika, au kwa lugha tuliyozoea Tanganyika Packers. Tumefarijika sana kusikia kwamba hatua iliyofikiwa ni ile ya kupima lile eneo ili hatimaye wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam waweze kupata toleo na hatimaye waweze kupata hati